Moja nilikuwa naingia social media 4th April 2021 and I was thinking, what can I call myself? When I was doing social media, nilikuanga na Kerubo that time, so I always wanted to do the family content. Unanielewa? So nilikuwa najiuliza nilikuwa nimeona the Summer family, sijui nani family, and I'm like, what am I gonna call myself? I was like Prince, Prince. Yeah, I was like Prince family. Now I had the Prince family. I didn't have Kenya. So I was asking myself, sasa nimeunda Prince family, what am I gonna name myself? And I said, ah, can be the Kenyan Prince.
Kenya Prince iko sawa.
Na ikakuja hivyo.
If given a chance to go back to Kerubo, unaweza?
Yes. Yes. Siwezi.
Mbona?
It's like when a dog has vomited, you don't go back. Like huwezi kula kitu umetapika, alafu never go back to a lady who left you because definitely she's come to destroy you.
Do you think sahi ana regret mbona alikuacha?
That is none of my business. Whatever is going on in her life, whether she's regretting or not, I don't care. Yes.
Na ulisema ujui Buruklyn Boyz, bwana.
Siwajui hata.
So you don't listen to Kenyan music?
I don't listen to takataka.
No, don't say that.
No, like There is what is ati mara naonanga tu Nairobi Gossip.
Come on.
This track, this track. How is that healthy to my life? I don't listen to things that don't build me.
But it's just entertainment.
I'm grown up in Christ. I listen to gospel music and to music that can
What is your favorite gospel music?
Nimekukosea Mungu. That's dear songs.
SDA.
Yes.
Wole wobe. Sijui DJ unaweza tafuta SDA song moja pale afurahie kidogo.
Acheza Nimekukosea Mungu kwa vitendo nazo fikira zangu.
Umeikosea Mungu.
Ninakusihi Mungu wangu. Songs that console me, they show me the direction. But sijui nani ametusi nani kwa ngoma. That is not good.
Are you born again?
I'm not born again yet, but I know Christ. Yes.
So you don't know Buruklyn Boyz?
I don't know Buruklyn Boyz.
Who is your best artist? Tukiangazia mambo na Kenya pale. Msanii wako ambao unaweza sema unapenda ngoma zake hapa.
Okay, so Let me be honest. Mimi I used to love Bahati songs. It's weird how people used to tell me that. Oh, sijui mimi Honestly me love Bahati songs Kenya.
Wala. Unapenda Baha mbaya?
Sijui kwanza kitambo time alikuwa naimba Barua.
Ni barua kwa mama.
Ah, I used to love the guy. Hiyo sasa.
Apart from Baha, so dem?
Dem. Dem kuna wenye imba Kenya. Hebu nifikirie.
Really, don't say that. Hebu fikiria mmoja utupatie.
Like kuna mademu imba Kenya.
Eh.
I don't know.
We have Nadia Mukami.
I don't know her songs. I don't know her songs. Eh?
Ssaru?
I know Ssaru, but I don't listen to her songs again. Juu ni zile za me, I don't like these vijana vijana things.
You don't know Nadia Mukami?
Gengetones. I know Nadia, but I don't know her songs.
Okay, you
Ala, unajua mi ni mse niko biased mbaya. Mi ni ule mse wa ushago, una get? Mi niko too biased.
Lakini ushago anasikizanga Nadia pia.
Wacha nikwambie, mi hata naweza sikiza ngoma mbili kwa gari yangu kila saa. Kama sahii nasikiza sijui Happy You're Mine by this guy from Rwanda. That is the song I've been listening to for the last one month. Sijacheza song ingine. So
Unajua Nadia Mukami wako na Arrow Bwoy sahi?
Si ni sawa, si wakae.
But you know.
I know they are dating. That one I know.
Okay.
Ama they are married, I don't know. But I see them together.
Okay.
But look, let me clarify something. Unajua hawa wasanii wenu wanapenda kujiona ma superstar. So the fact that I'm saying I don't know their music, so wanaona ni kama najifanya na trek.
Yes, hata nimeshtuka.
No, mi sijifanyi. Na si ati nawalamba. Mimi hata these people you are asking me even like even on my socials, me don't follow them because they think they are stars.
Kaa tu, kwanza Nadia,
I'm also a star.
Who is the biggest star mwenye una follow?
Sawa. Mi ukikuja unifollow nitakufollow back. Juu mbona mi nikufollow ndio unifollow back?
But wewe una follow nani?
Mi na follow watu Watu wananifollow mi nawafollow.
Stambigi, Stambigi. So hujanijibu, Stambigi mwenye una follow ni nani?
Si nimefollow Bahati, nimefollow nani Stambigi?
Huyo Bahana kubamba.
Wanjiku No, but let me tell you something. If there is somebody who knows what he's doing, look at Bahati. That guy knows the game, knows the industry. Yeah, me I like people who understand the assignment. They are not there just because you are there. You are there because you want to gain something. Yes.
Alright. Jamani, ikiwa ni awamu ya kumaliza nayo tuko naye Kenyan Prince. Juzi kati we were supposed to host Chief Godlove na I've forgotten her name. I'm not good at memory. Pepito, ni Pepito. I'm sorry guys. Lakini ako na msanii fulani dem. Walikuja naye Kenya. Then that time wakiwa Kenya na kina Tumbili, nilisikia mahala ambapo nasema kwamba uligongeanga Chief Godlove. Is that true?
Kitambo, kitambo, labda ex wake.
Kitambo ilikuwa?
Sijasema niligonga Pipito, sijui Pipi whatever.
Oh, Pepito, hiyo jina.
Mimi nimesema anamwita Pipi.
Pipi.
Naam. Unajua, acha niwaambie kitu moja pia mnafaa kuelewa. Mi sipigi Godlove vita. Unanielewa? Mimi nimekwambia I don't like anybody who comes to my way and is trying to show me that they can shine. Because I know my ability.
But do you think that is a good competition?
It's a good competition. Unaniprovia na kuprovia. We see who has muscles. That is a very good competition.
Do you have muscles?
I got muscles.
Can I see them?
They are internal. I'm talking about financial muscles. You wanna see them?
Oh, financial muscles.
Oh.
Okay.
Unaona wewe vitu unafikiria?
Pole, Pole, pole.
Look at yourself.
Okay. So ni ukweli uliwahi mgongea?
Eh, ukweli. Kitambo 2023 hapo.
Nilikuwa najua ni demu ya Chief Godlove.
Nilikuwa najua.
Na ukamgonga?
Naam.
Oh wow. Is it true in your past relationship ulikuwanga cheater mbaya?
Ah, si mbaya lakini mara moja moja. It's ni man character.
Do you think cheating is a good thing in a relationship?
No, it's a very bad thing.
Why?
Because it results in a lot of drama. You might cheat and umepata maswara. You know women. Like, let me tell you something. You know sleeping with people is spiritual. So unaweza lala na mtu akupe maswara, vitu zako haziendi poa. So yeah, it's not a good thing. Yeah.
Looking at music industry, because you are actually very vocal pale social media and we do love it. Kuna time fulani ulisema kwamba Patelo is very smart, ako na akili mzuri tena sana. Why? Why did you have to say that? Because we have a lot of Kenyan artists, but mbona uliamua kuchagua Patelo kibinafsi?
Once you interact, I've interacted with Patelo one on one. Unanielewa? And trust you me, like vile nimekaa hapa, the few time nimekaa hapa, the small time, I am able to tell mahali reasoning ya mtu inafika.
Okay.
Unanielewa? So Patelo is a smart guy, but drugs kidogo. Unajua drugs pia zinapotoshanga mtu.
Okay.
But he's a smart guy who can do really well. Not even in the music industry, generally. Yes.
Do you do drugs yourself?
No.
Ooh, nyona maru. Okay, you see, even the alcohol.
The only bad thing I've ever used. Nothing. There is nothing in my body called a drug.
But we see you in clubs unamwaga pombe pale.
Niko na pesa.
Ehe.
Lakini situmii mihadarati.
So hizi pombe unamwaganga, you always don't drink them.
I just mwaga to for fun.
Also unamwaganga for fun.
Yes, I don't drink.
So ukimwaga unamwaga for fun.
Yeah.
Tulikuwa naye masehemu fulani.
Tumeenjoy. Wapi hapo?
Tulikuwa naye masehemu fulani.
Matt.
Anatesa. Anatesa. Kijana anatesa.
It's peanuts, bro.
Mbaya.
Ni It's not even pocket change.
Pocket change.
It cannot fit in my pocket.
Can you send me 20,000 right now?
Yeah, I can.
Can you do so?
Eh.
Give me my phone, master.
Hey, hey. We. Mama. Hata hey.
Acha tuone.
Utasema namba hapa kwa
Leta nikuwekee.
Sawa.
Ata confirm tu message hewani.
Master, do you think I'm doing the right thing? Mi nataka kujua jamani, can he send me 20,000 Kenyan shillings? Later. Okay. Let's see, let's see, let's see. Alafu mate, I'm your age mate by the way.
Mi ni mzee.
Nishika.
Age mate labda miaka.
E, miaka lakini kipesa umenishinda mbali sana.
Kijana anatesa lakini kijana ako sawa.
Okay, let's see. Ako sawa baba.
Kijana-
Kabisa pale.
Angalia M-Pesa.
Kijana hata sheng yenyewe ajui.
Nani amekwambia hajui Sheng?
Bro, there are things. Let me tell you something.
Ome.
If it doesn't build you, don't focus on it.
Ametuma.
By the way.
How does Sheng build you? No way. But English can help you in terms of communication.
I was joking. Prince, ngoja kidogo. I was joking.
Akina ametuma mbao. Hata walai, ungetuma ya kutoa pia.
Bro, mi niko na swali.
Uliza.
Thank
Kwa forex, wakati unaingia kutrade, minimum ambayo unaekeleanga?
Mimi sasa, mimi if I'm not talking about 10 million Kenyan shillings, siingi.
Kwa forex?
Minimum. Kama sina 10 million, mimi si trade.
Haya, niko na swali lingine.
Naam.
Juzi, ama ni jana, kuna kijana alimuinbox.
Ilikuwa jana.
Jana.
Wa Nyambaria.
Eh, kuna kijana alikuinbox akitaka ya fuel.
Naam. Naam.
Niliona hiyo kitu.
Your father has been a chief principal in Maranda School.
Ni sawa, sikatai, niliona reason, lakini mbona una hold grudges for that long?
I'm not holding grudges.
Ungemsaidia tu.
Look.
Ungemsaidia maze, labda kijana anakula sukuma wiki, hata sukuma wiki kupata ni shida.
Nisikize, nisikize. It's a simple message of communication that I'm not here to, like, I could have responded to another beggar in a way yenye ameni inbox.
Enyewe.
That is why I responded to kijana kumwambia ni excuse tu nilikuwa natafuta. Maybe you guys took it personal, but I didn't want to help the person. That is the point.
Oh.
Yes.
Na mbona ushaikuwa expelled shule?
Buda, mimi nilikuanga jambazi.
Shule.
Mbona jambazi jamani?
Yes. Mimi ni mtu nilianza kupenda simu kitambo, so ningenunua na pocket money, naingia na simu shule, nafukuzwa.
Unapigia magaldem pale kwa dom.
Sikuwa Nilianza kuwagonga kitambo.
Body count yako ni
Enyewe inakubalika.
Dhao nimefika.
Oh wow.
Tao.
Thao. So body count yako ni thao.
Ikiwa kidogo. Ikiwa kidogo.
Ikiwa chini.
Na ukitoa wale wenye wako anapeana fiti inaweza fika ngapi?
Si kitambo nilikuwa single. Eh?
Kuna wale wenye wako anapeana fiti. Inaweza fika ngapi tukisubtract?
Eh, sikumbuki. Jua mimi ni Mkisii.
Eh. Mambo inachemka.
I tell you, ndani ya mjengo tuko naye Kenya Prince jamani, tunazidi kupiga naye story.